Wengi mnanijua kama Hati, na mimi nimesimama hapa hivi kama Mkenya mzalendo na Mkenya mwenye ako na ID na Mkenya mpiga kura. Ile kitu mimi nataka kusema hivi, Eric Omondi ndugu yetu, mimi nasema Samoei Ruto, ukisema sasa unataka kuajiri vijana, anza na Eric Omondi. Patia Eric Omondi Minister of Finance. Ukiona Eric Omondi, yeye ametumia pesa zake nyingi, ametumia rasilimali zake nyingi akisaidia watu. Ukienda Mathare amesaidia watu, ukienda Mukuru kwa Njenga amesaidia watu, Athi River amesaidia watu, Mpaka Kisii, mpaka kule Central amesaidia watu,
Kisii.
Mpaka Tanzania.
Kila mahali Eric Omondi amesaidia watu, na grupu yake inaitwa Sisi kwa Sisi Team. Sasa mimi nakwambia Mheshimiwa Rais, ulifanya vizuri kung'oa hizo makatels, kung'oa hiyo mikora. Sasa ndo uanze kuajiri hapo vijana wadogo, na uanze na Eric Omondi. Wale ulikuwa unasema mama mboga, tunataka pia tuanze kuwaona hapo. Tunataka tuanze kuona vijana wa nduthi hapo, na isikuwa ni Murkomen. Tumekataa hizo vitu sasa. Saa hii sisi tumesimama na tumefurahia na tunakupongeza Mheshimiwa Ruto, kitu yenye ulifanya kutoa huu mtu anaitwa Murkomen mwenye nilimuona anajisifu ati kiatu yenyewe ni 800,000, anajisifu saa sijui ni 900,000, anajisifu sijui mshipi ni ya pesa ngapi. Wacha tukwambie Murkomen, ijapo kiburi kwa aibu, sasa aibu imekuja juu yako. Sasa hii ni wakati sasa ndo utakuja ukujua hujui. Ulikuwa unajisifu sana, sasa hii mpaka unaonekana na pesa kule Dubai, unaonekana na milioni 600 Dubai. Ulikuwa unapeleka wapi? Ndo tunataka Mheshimiwa Rais, tunataka hawa wote wenye umewavuta kazi, lazima akaunti zao zijue ziko na pesa ngapi, na hii pesa wametoa ngapi, wametoa wapi, na ni mishahara yao ilikuwa inalipwa. Tupige hesabu tujue hii mamilioni mabilioni yenye iko ndani ya maofisi zao, iko kwa akaunti zao, mpaka zingine wameficha mataifa ya kigeni. Tunataka tujue hii pesa, tunataka tuijue. Murkomen amekuwa na kiburi sana, amekuwa na kiburi yenye hakuwa anataka kuambiwa. Ukiangalia mwingine ambaye ni Nakhumicha, Nakhumicha amekuwa na kiburi. Huyu bibi ya Wetangula amekuwa na kiburi sana. Sasa hivi tunakuambia Nakhumicha, Bibi ya Wetangula, wewe mwenye ulikuwa unapea Wetangula, ulikuwa na kiburi sana, ulikuwa unaona sasa ndo umefika.
Bibi wa nani?
Sasa hivi wacha tukwambie, upanga umekata kote kuwili. Ninafurahia sana, kuna huyu anajiita Kindiki ambaye yeye ndo alikuwa anasema ataua Gen Z, ati jaribuni muingie kwa barabara tukukute kwa hiyo barabara. Sasa hii umeshaenda wewe, sasa si Minister of Interior, wewe tu ni mtu kawaida Na hatukutambui, na usipochunga tutakuja kusalimia.
Hatumtambui.
Hiyo mchezo hatutaki. Ukiangalia mwingine ni Aisha Jumwa. Aisha Jumwa hata ako na kesi ya kuua. Tunataka hizi kila maovu yote kwa hawa ma PS hao wameachishwa kazi, tunataka watembelewe. Mheshimiwa Ruto, tunataka kila yeyote ako na scandal, kila yeyote ako na scandal, lazima Kamiti, mlango imefunguka, imefunguka. Ukiangalia hata huu pasta si aliyeko ndani anaitwaje? Huu pasta huyu Mackenzie, Mackenzie si ako ndani? Kwani Aisha Jumwa akienda ndani dunia itapasuka? Akienda ndani dunia itapasuka. Mimi nasema hivi, lazima kila mwenye akona makosa. Ukiangalia mwingine Linturi mwenye alikuwa anapatia watu mbolea ya sumu, huyo naye pia aende ndani, pesa yenye aliiba itoke. Ukiangalia mwingine ni Ababu Namwamba, alikuwa anaibia watu kwa sports. Hata Ababu amevutwa kazi akiwa wapi? Amevutwa akiwa France au wapi? Ababu, wewe utajua hujui. Wewe siasa umeisha. Tulikuwa tumekupatia minister, tulikuwa tumekupatia Secretary General ODM ukatoroka. Sasa saa hii kiburi chako, na baba alikuambia hii kiburi utakuja kunitafuta. Ukasema wewe ndio utasaidia Ruto akuwe president. Sawa, ulimsaidia. Saa hii uko wapi? Umeenda nyumbani.
Mimi nasema hata huyu Machogu ambaye alikuwa mzee, hata mimi nashangaa Ruto jamani, hata kama ni marafiki bwana, mpaka wazee ameenda nyumbani. Tumefurahia sana, na mimi nafurahia sana hao wote ambao wameenda nyumbani. Kiburi sasa kimewatuma nyumbani. Napenda sana kuquote kwa Biblia. Kuna mtu alikuwa anajiita Nebukadneza, alikuwa na kiburi cha maneno, alikuwa anaongea vile anataka, lakini alipelekwa nyikani akakula nyasi kama mbuzi. Ni wakati sasa mumerudishwa nyikani, ni wakati sasa ndo mutajua mulikuwa mumedharau wanadamu, sasa ndo mtakuja kujua ni wa maana, ndo mtakuja kujua sisi ni wa maana. Na mkijaribu mnasimama, hatutaki ile kitu. Si tunasema hivi, kila yeyote alitenda dhambi, kila yeyote alijiona yeye ni mzuri. Sasa hiyo imefika mwisho, imefika mwisho. Mheshimiwa William Samoei Ruto, jana nilikuona bwana, ulikuwa mkali sana, lakini ulifanya mzuri. Enyewe hii inajiita Sword of Gen Z. Sword of Gen Z. Kama si sword, Ruto hata yeye angetoa hawa. Na ninajua Ruto umewatoa kwa hasira, unawapenda, lakini ni vile sasa sword ya Gen Z imekulemea. Hii ni sword bwana, hii ni sword, hii ni sword bwana, hii ni sword.
Sema namba.
Okay, Wakenya wenzangu, namba yangu
Kama mwana Gen Z mwenyewe.
kama mwana Gen Z na kama Mkenya na kama mtetezi wa wanyonge, nataka munisupport.
Wa support bwana. Bwana.
Namba yangu ni 07 91 42 85 23. Munisupport wa Kenya, wale ambao mnanipenda, naona comments, mnanisupport hata mpaka nchi za kule nje.
Wanataka namba yako.
Mulitaka namba yangu, hiyo ndo namba yangu.
Rudia.
Namba yangu ni 07 91 42 85 23. Mtume ka kitu bwana, angalia tumbo haina kitu bwana, tumeni ka kitu ili tuweze kupigania taifa letu.
Nina haina kitu.
Mumeona tumbo haina ka kitu bwana, hata sijaweka uji. Mama uji, mama uji hata ameleta uji na sina ka kitu kwa kumpea. So ile kitu yenye iko wa Kenya tunashukuru sana, ile ambayo imefanyika kwa taifa letu, ambayo tumeona Mheshimiwa Ruto, hii sword ya Gen Z imemfanya sasa ameshuka, ameshuka. Na Ruto ukiendelea hivyo, ah bwana, hata 2027 tuone tukikusumbua ukiendelea hivyo. Na ile kitu mimi nikimalizia, kijana wa nduthi mweke kwa hiyo cabinet, mama wa mboga mweke kwa hiyo cabinet, hustler mwenye alikupigania ye weka yeye, usirudishe kina Aisha Jumwa, usirudishe sijui nani, kina Ababu Namwamba washaisha, asikudanganye, haezi rudi huko kwa Funyula, huyu ashaisha, ameisha. Usiwahi rudisha hata kina sijui Nakhumicha, huyu akwende kama ameendanga.
Sawa.
Akitaka kuwa deputy wa Wetangula, you don't know.